Kwenye ukuta wa dirisha, yaani kulikuwa ndani kama huku kuna dirisha upande wa pili, kwa kuna kamba nyekundu, ile kamba ikawa imeshuka, akaishusha, alafu wale watu wakarudi wakawa wanashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Wakateremka.
Na ile kamba wakateremka, akasema hivi, itunze hii kamba hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii kamba uitunze, kwa sababu wakati tutakapokuja kwa mara nyingine tunaondoka, ila tutakaporudi kwa mara nyingine tutaangamiza wote, lakini hii kamba hii itakuwa ni ishara. Hebu sema hii kamba itakuwa ni ishara, itakuwa ni ishara.
Itakuwa ni ishara. Hii kamba itakuwa ni Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati walipokuwa wamekwisha kwenda, wale watu walipokuja pale wakacheka, wanakuta watu hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wameshaondoka.
Amen.
Sasa sikilizeni, unaposikiliza maneno ya watu, wakati mwingine watu wanakuja kwa lengo, yani wanaokujaga kujenga, hata wewe mwenyewe shahidi, wengi unaowajua unakuta wengi huwa wanataka yani kukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo hata makanisani, hata wachungaji, unakuta watu wanakuja hizi, hata kama wamesema kuna kitu fulani kazi ya kanisa sije tufanye, watu hawaji huko, ni kukatisha tamaa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini anaheri yule ambaye anatia moyo watumishi wa Mungu. Bwana Yesu kuondoka wale watu. Biblia inasema hivi, sikiliza. Wale wakarudi kule, kila mmoja amefanya upelelezi. Wa kule amechukua data zake, amechukua data zake, wa kule wa Bunju amechukua data zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakarudi sasa kupeleka taarifa, kwa sababu Musa alichagua tu watu fulani wakaenda, wakarudisha taarifa. Wakati wamerudisha taarifa, hebu nisikilize vizuri, huenda usielewe mwanzoni, lakini mwishoni ukaelewa. Heri mwisho kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema hivi, wakarudisha. Sasa Musa anaandaa watu sasa kwamba sasa jamani, tukusanyike ili tupate taarifa, tupate habari sasa za hawa tuliowatuma wakaipeleleze nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakusanyika kama hapa, wakaanza sasa. Mtu wa kwanza simama, Esther Kibiki. Akasimama mtu wa kwanza. Haya sasa, wewe unatuambia nini kule ulikoenda? Sasa mtu wa kwanza sasa, sikilizeni taarifa za watu. Mtu wa kwanza, kwa kweli jamani, nitawapeni Bible hapa, kitabu cha Hesabu sura ya 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kwa kweli yani mimi ndio huyu, ndio huyu. Mimi kule kweli nimeenda na ni nchi nzuri sana kweli, na matunda kila kitu, lakini jamani, wale watu wale hatuwawezi. Yaani wale watu hatuwawezi kabisa. Alafu ni nyie ndio kundi la watu mnasubiri sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naondoka. Anakuja yule mwingine yule, naye anataka atoe taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasimama naye. Ehe. Jamani, mimi upande wangu nilioenda, kwanza nimekutana na mtu. Yaani mimi kwanza nikisimama hivi namwangalia hivi, yaani namuona kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni jitu. Kwa jamani, wale watu kwa kweli tukajipange upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya kakae. Hivi unawaza nini juu ya Musa moyoni mwako? Ni uchungu gani atakuwa alikuwa anausikia? Nakumbuka hao watu walitolewa kule Misri, walikuwa wanagoma hivyo hivyo, wanaenda hivyo hivyo, yaani ni watu wa kusahau yale makuu ambayo Mungu amewatendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja mtu mwingine, sema kwamba kwa kweli jamani, mimi upande wangu kule Bunju nilikoenda kule Bunju, yaani wale watu ni majitu, alafu sisi kwao tulikuwa kama kumbe mnasahau jamani, tumalize ibada basi tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sisi kwao tulikuwa kama mapanzi na wao ndivyo walivyotuona. Tena anasema hivi, ukisoma ile Hesabu 13:34, soma Hesabu 13:34. Hesabu 13:34. Hesabu 13:34, soma haraka hapo. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Wakakiri kwamba wao walijiona kama nini? Mapanzi, na wao ndivyo walivyotuona sisi. Hizo ni taarifa wanarudisha. Biblia inasema kundi zima pale, watu wote. Jamani, kuna mtu atakuwa na moyo tena wa kuendelea? Kundi zima wakavunjika nini? Moyo. Nataka nikwambie, wanaokuja kukuvunja moyo hawatoki mbali, wale wale wa jirani mwako, wale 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 mliotoka pamoja Israeli, ndio wanaweza wakawa watu wa kwanza kukuvunja moyo usishindwe kuendelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wale wa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata Musa naye akavunjika moyo. Hebu sikiliza, Biblia inasema hivi, baada ya muda anasimama mtu mmoja sasa. Akasimama mtu, hebu sema mtu mmoja.
Mtu mmoja
Anasimama pa. Akasema, jamani, naomba na mimi nifanye nini? Nizungumze. Lakini tayari watu walishakata tamaa, wote walishavunjika moyo, lakini anatokeza mtu mmoja anasema, naomba nizungumze. Akasimama yule mtu, akapewa nafasi kuzungumza, lakini utasema nini? Amesimama Keli azungumze, watu wanasema, wewe Keli utasema nini wewe? Tayari yani tumeshasikiliza ya watu, si ndio hivyo? Anasimama Grace. Sasa jamani, nina neno pamoja na haya yote tuliyoyasikia, lakini nina nini? Nina neno.
neno.
Anasema wewe Grace, utatuambia nini wewe? Tayari haya tayari. Watu wakamnung'unikia Musa, wakanung'unika kwa ajili ya Mungu kwamba kwa nini alitutoa kule Misri? Ni bora tungefia kule kule kuliko kuja kuuawa kwa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukumbuke Mungu huwa analitazama neno lake apate kufanya nini?
Amen.
Kulitimiza.
Kulitimiza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza. Anasimama yule jamaa anaitwa Kalebu. Hebu sema Kalebu.
Karibu.
Jamaa akasimama akasema hivi, jamani, ni kweli kule tumeenda na tumewaona wale watu, ila mimi nilivyowapima wale watu hawawezi chochote kwetu. Kalebu huyu. Yaani anasema wale watu kwa nilivyowaangalia, yani hawatatuweza kabisa. Hebu sema hawatatuweza kabisa.
Hawatatuweza kabisa.